Basi tusikilize ili kuwasikiliza na kuwasubiri viongozi wetu ambao watakaohudhuria kwa yale ambayo watakayotuletea. Sisi kama sisi tutakuwa tunafungua tu, lakini ajenda na makusudio au madhumuni basi wanayo wageni wetu ambao ndio sababu ya sisi kutuitia. Lakini pia na sisi tusikose angalau neno la kufikisha kwenu nyinyi. Tukumbuke tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao ni mwezi wa fursa, ni mwezi wa kutafuta khairati mbalimbali ndani yake, ni mwezi wa kujibidiisha na ibada, ni mwezi wa kufanya ihsani, ni mwezi wa kufanya kheri, ni mwezi wa kufanya yale yaliyomo ndani yake ili kupata faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika makumi matatu, likiwemo kumi la rahma, kumi la maghfira na kumi la al-itqa minan nar. Lakini mimi ujumbe wangu nataka nizungumze mambo matatu ambayo ukiyawacha haya itakuwa ni asbabu ya wewe kufaidika na saumu yako. Mambo matatu ukiyawacha itakuwa ni asbabu ya kufaidika na saumu yako. Lengo la saumu ni sisi wewe kuanza kwako kuzaliwa mpaka hapa leo ulipofika, ni Ramadhani ngapi zimeshakupita? Je, kwa nini hauwi mcha Mungu? Kwa nini makusudio ya Ramadhani haunayo? Umri una miaka 50, 60, 70, hata 15, ni Ramadhani ngapi zimekupita? Lakini tunaendelea na yale yale maisha yetu. Kwa hiyo makusudio ya kuletewa sisi Ramadhani, Allah anasema la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Fa idha qara'ta alqur'ani fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sisi ndani ya Qur'an, Suratu Al-Baqara aya 183. Aya imeanza na neno amanu. Hii saum ni ya watu maalum, na aya Allah subhanahu wa ta'ala angalisema ya ayuhan nasu, ingalikuwa ni ya watu wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu, lakini saum imekuja kwa watu maalumu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja ambao mumeamini. Imani ndiyo inaokupa msukumo. Inapofika tu Ramadhani, katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imani ndio inaokupa ule msukumo ya kwamba nimeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulikuwa umeshazoea kula mchana utaacha, umeshazoea kusema uongo utaacha, umeshazoea kusengenya utaacha, umeshazoea kukaa bila kujistiri utajistiri. Kinachokusababisha ukafanya vile ni nini? Imani na umwezi uliopo. Kwa hiyo imani ndiyo ambayo inakupa wewe msukumo ya kwamba hapa nimeingia katika jambo gani, au mimi nimeingia katika mwezi gani. Kwa hiyo imani ndiyo asbabu ya mimi na wewe kufanikiwa au kusogea katika sehemu hii kuelekea katika sehemu nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. Allah ameanza na tamko la iman. Kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kwenu kufunga. Au kutiba alaikumus siyam, mumelazimishwa nyinyi kufunga. Au kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama wale waliokuwepo zamani kuanzia umati zilizopita. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama wale walioandikiwa waliofaradhishiwa funga kabla yenu nyinyi. Makusudio, madhumuni na lengo ni moja tu, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nyumati zote zilizopita. Kusudio la kuletewa saum, Allah tabaraka wa taala amesema la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Aweka alama ya mstari mwekundu katika hilo neno. Lengo na makusudio la kuletewa Ramadhani ni nini akina mama? La'allakum tattaqun, ni kuwa nini? Wacha Mungu. Yaani unafunga Ramadhani yote hiyo, lakini kusudio nini? Kuwa nini? Wacha Mungu. Hilo ndio lengo peke yake la saumu. Uone kuwa Allah anafanya nini? Anatupenda. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala yeye hatutaki sisi ya kwamba tuingie katika moto, na ndio maana katika mwaka tumeandaliwa mwezi mmoja wa kufanya kheri, wa kufutiwa madhambi tuliyoyafanya. Lakini kufutiwa madhambi, Allah anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema ikiwa nyinyi mtajiepusha nyinyi alkabaira, kwa maana madhambi makubwa, kwa maana dhambi kubwa unatakiwa kufanya nini? Kutubia. Huu ni mwezi wa kuenua sana mkono, ya Rabbi, mimi nimekosea miezi iliyopita, nimeghafilika. Ya Rabbi, kupitia mwezi wa Ramadhani wenye baraka na kheri ndani yake, mimi mja wako nimerudi kwako, nisamehe. Lakini yale madhambi madogo madogo, Allah anasema nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni nyinyi yale makosa yenu madogo madogo. Lakini alkabairu dhunubi, miongoni mwa yale madhambi makubwa, sisi tunatakiwa tufanye nini? Tutubie. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mtajiepusha na madhambi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni nyinyi madhambi yenu madogo madogo. Umegombana na mtu, hamusemi, hamusemeshani, kila mmoja ana ubavu wake, huyu anakwenda huku na huyu anakwenda huku. Basi Allah anasema ikiwa mutaepukana na madhambi makubwa, kwa maana mutarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba toba Allah, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni nini? Makosa madogo madogo. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi, lakini lengo ni moja tu, tuwe nini? Wacha Mungu. Hili neno hili kila mmoja alilizingatie, ndio makusudio. Pia tupo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Huu ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao tuliokuwa nao leo huu ndio ambao imeshushwa, imeteremshwa ndani yake nini? Qur'ani. Ije Qur'ani hii kuwa hudan linnasi wa bayinatin minal huda. Qur'ani hii iwe ni uongofu kwa nani? Kwenu nyinyi au kwetu sisi. Na iwe Qur'ani hii itupambanulie lililokuwa zuri na lililokuwa baya. Zuri tulifanye na baya tufanye nini? Tuliwache. Kwa sababu mwanadamu anapofanya mazuri anakuwa ni kiumbe bora, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Bayyina, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale ambao walioamini wa amilu salihati, na kawa wanayatenda matendo yaliyokuwa mazuri, ulaika hum khairul bariya, hao ndiyo viumbe waliokuwa bora.
Kwa hiyo wewe na mimi unatakiwa kutenda matendo mazuri katika maisha yako yote, ili ile siku tukisikia marehemu Juma, sio Juma, marehemu Juma ameshaondoka, basi tuseme neno alhamdulillah, fulani amefanya nini? Ameondoka. Lakini maandalizi yanawekwa hivi sasa. Allah kwa nini aseme innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika ya wale waliokuwa na imani, kama alivyosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Wanazungumzia wenye imani tu, ambayo imani yao inawapa msukumo wa kufanya yale yaliyokuwa mazuri. Wa amilu salihati, na wakayatenda mazuri. Ulaika hum khairul bariya, hao ndio bora wa nini? Wa viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tunatakiwa sisi tukuwa bora wa nini? Wa viumbe, kwa sababu kiumbe ambaye aliyokuwa bora ni yule ambaye kuwa anayemwamini Allah na mtume wake na akaiamini siku ya mwisho. Lakini pia nimesema nitazungumza mambo matatu watu tujiepushe, viungo vitatu. Ikiwa unaitaka saumu yako iwe saumu makubul mbele ya Allah tabaraka wa taala, jiepushe na mambo matatu. Jiepushe na viungo vitatu, epukana na viungo vitatu, usizifanyie kazi hali ya kuwa huku una saumu. Allah tabaraka wa taala hatoichukua saumu yako, kwa sababu funga, katika hadithi al-Qudusi Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika hiyo funga ni yangu mimi. Allah ndio anasema wa ana ajzi bihi, na mimi Mola wako ndiye nitakayekulipa kupitia hiyo funga. Kwa hiyo unatakiwa kuepukana na mambo matatu ukiwa una saumu. Vitu vitatu vitakusababisha saumu yako iondoke kwa haraka haraka. Yapo mingi, lakini nazungumzia matatu. Jambo la kwanza, macho yako. Macho yatumie vizuri, kwa sababu ni neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakwenda kukuuliza macho yako uliyatumia vipi? Uliyatumia kuangalia haram au uliyatumia kuangalia halal? Jicho ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatakiwa kulitumia jicho vizuri katika kulisomea Qur'an, katika kuangalia kitabu cha Allah, katika kumwangalia mwanadamu mwenzako kwa jicho zuri. Unapomwangalia mwanadamu kupitia neema ya jicho aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, upate moyo wako useme mashallah. Lakini jicho utakapoliangalia kwa mambo ya haram, mambo mabaya, mambo yasiyofaa, huku umefunga, kwa sababu jicho ni asbabu ya wewe kuingiza kitu katika moyo wako. Fulani umemuona yule pale alivyovaa, au fulani kadha, si kama ana Ramadhani. Jicho limeona, moyo unatafsiri kingine kinyume na makusudio au kimtazamo. Kwa hiyo jicho lako liangalie kuitumia neema, na wala usiliangalie jicho lako kutafsiri kilichoona ukalileta katika moyo hali ya kuwa umefunga. Umeiharibu saumu yako. Neema ya pili ambayo Allah kakupa uitumie vizuri ni masikio. Nini? Masikio haya mawili. Kuna tarabu, kuna nyimbo za bongo flavor, kuna Season ndani yake na kuendelea. Sikio lako unatakiwa kulisikilizia Qur'ani. Sikio lako unatakiwa kulisikilizia maneno ya Allah. Sikio lako unatakiwa kulisikilizia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina kafaru, sikio limesikia hapo. Mungu amesemaje? Hakika ya wale waliokufuru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sikio lako limesikia Bwana Mtume anasema nini? Yule ambaye kuwa anamuamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khaira au liyasmut, anatakiwa kuzungumza kheri au anyamaze ikiwa hana kheri. Sikio limesikiliza likatafakari kile alichokisema Allah, likatafakari alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hauna la kheri huku umefunga, Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye miongoni mwenu anayemwamini Allah na akaiamini siku ya mwisho, falyaqul khaira, anatakiwa afanye nini? Azungumze maneno ya kheri. Ikiwa hana kheri, au liyasmut, au anatakiwa afanye nini? Anyamaze. Kiungo miongoni mwa hivi viungo vitatu kibaya sana, cha tatu ni ulimi wako. Nini? Ulimi. Huu ulimi huu ndio kiungo ambacho kuwa kitamsababisha mwanadamu kuingia katika moto, wala sio kuingia katika pepo. Kiungo kinachoitwa ulimi. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Balad, akasema walisanan wa shafatain, na ulimi, walisanan wa shafatain, na ulimi na shafa mbili, kwa maana midomo miwili. Huu ulimi, kama hautautumia vizuri, ulimi ni asbabu ya kugombanisha baina ya watu, unatamka. Ulimi ni asbabu ya wewe kumkosea Mungu. Ulimi ni sababu ya wewe kukuangamiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiungo cha tatu ambacho kuwa ni hatari zaidi ni ulimi kuutumia vibaya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, anasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajara ma hajara ma naha anhu wa zajar, yule ambaye aliyosalimika akawa amesalimika na shari ni yule ambaye aliyesalimika kutokana na ulimi wake. Muislamu aliyesalimika ni yule ambaye kuwa amesalimika kutokana na ulimi wake. Ulimi ukiutumia katika kheri, basi utafaulu katika kheri ambayo umeiendea. Lakini pia ulimi wako ukiutumia vibaya utakupeleka katika sehemu mbaya. Ulimi utautumia kusengenya. Kusengenya ni kitu kibaya sana. Utatumia ulimi wako katika kutusi, lakini sio kuutumia ulimi wako katika kuiendea yale mambo ambayo kuwa ni ya kheri ndani yake. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuutumia ulimi katika mambo ambayo yanafaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na min lisanihi, na nini? Ulimi wake. Man salima almuslim, man salima almuslimuna min lisanihi, Muislamu bora, Muislamu wa kweli, Muislamu mwenye takwa Allah ni yule ambaye anautumia ulimi wake vizuri. Man salima almuslimun, Ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake min lisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mikono yake. Utaongea kwa ulimi kisha utaonesha vidole. Ulimi unazungumza kisha unaonesha zinapokuja hasira. Mtu ataongea kwa ulimi mwisho na vidole kabisa, na mkono ataonesha mwisho, kama mtu yuko karibu yako na mbaza kibao. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ambaye amesalimika ni yule ambaye man salima almuslimuna min lisanihi, ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na nini? Na ulimi wake. Walmuhajara hajara manaha anhu, manaha Allahu anhu. Na siku zote mwenye kuhama au muhamiaji si yule anayetoka Barakuda akaelekea Gongo la Mboto. Mwenye kuhama ni yule anayehama madhambi yake yale ambayo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Kwa maana una dhambi fulani, lakini ukasikia Mungu kasema ukifanya moja mbili tatu dhambi zako zinafutiwa, na wewe ukajiepusha na ile dhambi kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhamiaji ni yule anayehama yale ambayo kuwa anayokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuuzingatie sana huu ulimi. Muislamu wa kweli kabisa, Muislamu thabiti, Muislamu anayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye man salima almuslimuna min lisani, ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na nini? Ulimi wake. Kuna watu yani ulimi wanaotumia vizuri sana katika mambo ya shari. Kwa hiyo ili saumu yako ikae vizuri, jiepushe na mambo matatu kwa haraka haraka. Litumie jicho lako vizuri katika kuifanyia kheri, katika kulisomea Qur'an. Litumie sikio lako katika kulisikilizia yaliyokuwa mazuri, na utumie ulimi wako katika kuzungumza yaliyokuwa mazuri. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi wanadamu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mke na mume. Lakini kukuumbeni kutokana na mume na mke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakufanyieni nyinyi ya kwamba muwe mataifa na makabila mbalimbali. Leo kuna umu tulipo, kuna watu kila mmoja na kabila lake. Tukisema tuanze kuzungumza kikabila, kila mmoja itakuwa hawaelewani, labda ambao mkabila moja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nimekuumbeni nyinyi kutokana na mwanaume na mwanamke, na nikakuwekeni nyinyi mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mupate kufahamiana, ili mupate kujuana, ili mupate kutambuana. Lakini miongoni mwa hao ambao kuwa mtakusanyika makabila na mataifa mbalimbali, inna akramakum inda Allah atqakum. Tunarudi kwenye ile aya saumu kule, inna akramakum inda Allahi, hakika nyinyi mbora wenu kwa Allah tabaraka wa taala, atqakum, ni nani? Anayemwogopa Allah, kwa maana mchaji. Na lengo la somo ni nini? La'allakum tattaqun. Na huko Allah anasema mbora wa sisi tuliokusanyika sio mwenye mzuri, sio uzuri wa sura, sio kabila tu, kabila bora, sio uzuri wa kipesa, sio kuvaa vizuri, sio kuwa una pua refu au una pua si refu au mweupe au mweusi. Lakini Allah anasema mbora wenu nyote hapa, sote hapa, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anaye nani? Anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo, madhumuni, makusudio kuwa nyinyi nini? Wacha Mungu.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kufanya yale yaliyokuwa ya kheri, kujiepusha na yale yaliyokuwa ya shari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Leo faida nyingine ambayo mtu yeyote ambaye kuwa amefunga akaomba dua hali ya kuwa anafunga, basi dua yake inakuwa ni mustajaba. Lakini leo tuangalie sisi inapoadhiniwa, tunakimbilia kuomba dua au tunakimbilia kwenda kujaza matumbo? Allahu akbar, Allahu akbar, chupa nzima utaimaliza pale, akili haipo, imeenda kwenye uji na futari. Lakini ungalijua ile adhana baada ya kufungua kile kinywa chakula tende au maji, ukainua mkono juu kwa muomba Mwenyezi Mungu, ule muda dua yako ni mustajaba. Dua ya mwenye kufunga hairudi. Lakini je, sisi tunafanya hivyo? Mtu amekaa futari zote kashazipanga draft, amekaa kikombe cha maji kiko mbele, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani hata ile bismillah anaisahau, anakimbilia kunywa maji. Lakini pia ule muda unatakiwa wewe ufanye maandalizi mazuri. Lengo na makusudio, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waja ambao mumeamini, mumelazimishwa nyinyi kufunga, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga. Tumeletewa saumu hii ili sisi tupate kuwa wacha Mungu, na makusudio na madhumuni ni sisi sote kuwa nini? Wacha Mungu, kuepukana na yale madhambi makubwa makubwa na kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah anasema katika suratu Yunus, inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, la yadhlimu an-nasa shay'an, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu kiumbe wake mwanadamu shay'an, kitu chochote. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Khairi yoyote ambayo mnaitanguliza nyinyi ya kheri, iwe mfano wa mithli ya mdudu chungu au sisimizi, khairan yara, ya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Na akasema wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na kheri zozote ambazo mtakazozitanguliza za shari kuzitangulizia nafsi zenu, mwanadamu anapoondoka katika dunia yake akaelekea kwa Allah tabaraka wa taala akiwa ana amali ya shari, basi atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an nasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala la yadhlimu an-nasa shay'an, hamdhulumu mwanadamu chochote, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, bali wanadamu wote miongoni mwao wao ndio wanadhulumu nafsi zao katika kuzifanyia yasiyofaa. Mwanadamu anatakiwa kutenda mambo ya khairat, mambo yatakayomsababishia mwanadamu huyo kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye atakayetenda chembe ndogo tu ya kheri ataikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayetenda chembe ndogo tu ya shari basi ataikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu kiumbe wake chochote, lakini sisi wanadamu ndio ambao tunadhulumu nafsi zetu. Kila unavotenda kheri ndivyo unavyokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala.
Kila unavyotenda shari ndivyo unavyokuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atafakari katika yale ambayo atamsababishia yeye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atafakari mwanadamu na yale ambayo kuwa yatakuwa kwake yeye mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuleta duniani sisi, baada ya dunia hii tutaondoka. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Baada ya kuumbwa wewe mwanadamu, kabla ya kuumbwa wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta, alikuumbia kitu kinachoitwa mauti, kinachoondoa furaha, kinachoondoa ladha, kinachoondoa asbabu za wewe na mwingine kuwa pamoja, kitu kinachoitwa mauti. Leo angalia, kuna wangapi leo walikuwa na ndugu zao hawapo? Ulikuwa una mume hayupo, ulikuwa una mama hayupo, ulikuwa una dada hayupo, ulikuwa una shangazi hayupo. Kilichokutenganisha wewe na hao ni nini? Almaut. Almautu yati baghtatan. Fahamu, mauti siku zote yanakuja haraka, hayampi mtu muda wa kwamba jiandae, bali wewe unatakikana kuiandaa nafsi yako na safari ya akhera. Alladhi khalaqa almauta, ambaye Allah tabaraka wa taala ametuletea sisi mauti kwanza, walhaya, kisha Allah akatuumbia neno uhai. Kwa maana mwanadamu asiwe jeuri anapokuja duniani akute kile kitu ambacho kuwa kitamuondolea kwake kibri, kitamuondolea kwake furaha, kitamuondolea kwake majivuno, ambao kuwa ni mauti. Alladhi khalaqa almauta walhaya, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba mauti kisha akaleta uhai. Vitu hivi viwili Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kutujaribu sisi miongoni mwetu ni nani aliyekuwa na matendo mazuri. Kwa hiyo Ramadhani ni fursa, Ramadhani ni shamba la kuvuna ndani yake, Ramadhani ni sababu ya sisi kuwa wacha Mungu ndani yake. Lakini pia amekula hasara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye itamdiriki Ramadhani kwake na akaiona akaifunga, kisha Ramadhani ikaondoka na asisamehewe, huyu amekula hasara, tena ameangukia pua. Tunatakiwa sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika Ramadhani na atujalie katika Ramadhani hii tuifunge na tuimalize, na Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika huo ucha Mungu. Na makusudio na lengo sisi ni kuwa wacha Mungu, na kupitia funga ucha Mungu unapatikana, bali isipokuwa nafsi zetu tu ndizo ambazo zitatusababishia sisi kukosa ucha Mungu. Kiumbe bora ni yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akawa anayatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ulaika hum khairul bariya, huyo ndio viumbe waliokuwa bora. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri, watakapofanya haya ya nyuma wakawa wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema na wakawa viumbe bora, Allah anasema jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri, malipo yao, jazaa yao hao waliofanya hivyo mbele ya Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, adnin tajri min tahtiha al-anhar, ni bustani zenye kudumu, ni bustani ambazo kuwa za daima zenye kudumu siku ya kiyama kwako wewe, ambazo bustani hizo tajri min tahtiha al-anhar, chini yake basi zinapita mito, mito inapita. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Baada ya kuingizwa katika pepo, umridhie Allah, Allah akuridhie na wewe umridhie Allah subhanahu wa ta'ala, na utakaa katika pepo hiyo milele. Kwa hiyo ikiwa upo duniani unatakiwa kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na yale ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila mmoja aiangalie nafsi, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisui, hakika siku zote nafsi ni yenye kumwamrisha mwanadamu yaliyokuwa machafu, na nafsi siku zote inakazania kukuamrisha machafu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ikiwa nafsi ndiyo yenye kukuamrisha wewe machafu, tambua na ufahamu ya kwamba hakika ya nafsi, hakika ya shaitan kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mgeuzieni kibao sheitani kwa kule kuwa adui yenu, na nyinyi hawaone kuwa nyinyi wanadamu ni adui. Yaani sheitani kwenu nyinyi ni adui, na yeye akiwaona wanadamu kwa vile mnavyokuwa karibu na Allah, sheitani awachukie kuwasema mwanadamu ni adui. Kwa hiyo sheitani ni adui kwenu nyinyi, na nyinyi mfanyeni awe ni adui yenu kwa kufanya nini? Kufanya yaliyokuwa mazuri, kutekeleza yaliyokuwa ya kheri na kuacha yale yaliyokuwa ya shari. Ramadhani ni fursa. Allah ametuletea fursa hii, Allah ametuletea last chance hii ili sisi tuitumie vizuri. Kwa nini usibadilike? Basi iwe Ramadhani hii ni asbabu ya wewe na mimi kubadilika.